Pandashuka.
Tutaanza msafara kutoka Jericho kuingia Jerusalem, na tuna hakika tutafika Jerusalem inshallah.
Wacha nicheke kwa sababu
Sina haja, we wacha hii kitu imeanguka hapo, si goja ilale.
Pandashuka.
Karibu kwenye Pandashuka. Naomba tupate gavana mmoja hapa hapa aweze kutuombea kabla ya kuendelea mbele na kikao chetu.
Tumejazana hapa ndi.
Naona gavana 047 yuko tayari kutuongoza kwa maombi.
Very surprising hii, haki ya Mungu tena.
Bwana Sakaja, karibu tuongoze kwa maombi.
Mimi naomba hivi. I know many people are worried about what is happening in Kenya. Nataka niwaambie mwache wasiwasi. Mungu yuko na sisi na anapenda Kenya yetu.
Naona ni kama unawashawashwa kidogo hivi. Hebu malizia kabisa kabla uketi.
The president has said he is ready to work with all leaders. The president has said he is willing to work with all regions. The president has said he is willing to work for those who voted for him and those who didn't vote for him.
Sasa tatizo liko wapi?
There's some leaders who are trying to become hardliners to tell the president not to reach out.
Nashanga.
You don't cut off your nose to spite your face.
Washanzi sana.
Okay, turudi hapa Mombasa kidogo. Naona Seneta Faki ni kama na msemo hivi anataka kumalizia kabla ukae bwana gavana.
Kuna msemo wa Kiswahili unaosema nyani haoni umbile.
Eti nyani haoni?
Haoni umbile, yani nyani haoni umbo lake.
You're from Mombasa, man.
Ningetumia lugha nyingine lakini sio lugha ya kistaarabu.
Oh, no, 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 no. Hebu nimlete baba akufunze ule msemo unasemaje.
Nyani haoni kundule.
Pandashuka.
Naona Bi Mishi Mboko pia uko na jambo la kusema.
Wewe unasema bado uko single.
Naam, niko single.
Leo nataka hiyo single yako iishie hapa. Ubebe mtoto wa Kidigo hapa akuoneshe milimo.
Mtoto wa Kidigo Bitaifa naye pia alisema anataka kunipa Wakalenjin. Sijui kama mtashindana vipi hapo.
Nilikuwa nimesema kama wasichana hawapatikani, nimesikia kanisa ikiimba nyimbo ya Kikalenjin, nataka nimpeleke huko Rift Valley nimtafutie bibi. Mnaonaje?
He, sasa niwe wapi jameni? Sijui kama naweza oa zaidi ya bibi mmoja. Hebu tumsikize huyu mzee kama ana jambo gani la kusema.
Asante sana, nimegundua maneno matatu.
Ehe.
Mimi nikiwa na mwanamke mmoja niko na hasara sana kushinda yule mtu ameoa wanawake wake wote na ana mpango wa kando zero.
Eti?
Na ana mpango wa kando zero.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Lakini wewe mzee una mpango ya kando kama 7 hivi.
Hawa wamejulikana, lakini nikiwa na kazi wao wanakuja kusaidiana na wengine.
Ina faida gani?
Umewahi mwanaume mwenye hajawahi oa siku nyingine?
Si ndio sisi?
Akili yake itu ya mtoto miaka yote.
Tell Kenyans the truth, acha kuchezea sisi akili yako.
Sasa
mimi nimeona nikichukua mpango wa kando na 100,000, wewe ni mpango yangu ya kando.
Eti mimi ni mpango wako wa kando?
Mpango wa kando itanifungulia. Wewe utakuja kwa nyumbani kwangu unifulie hata nguo peke yako.
Sasa nikuulize mzee, unatoa wapi hizi nguvu zote hizi? Wanawake wawili nyumbani na mipango ya kando 7. Siri ni gani?
Hata mwanamke mmoja hautamtosheleza, kwa vile ukipeleka mkono hivi kwa kisima utakusa kisima chini kweli.
Eti?
Ukipeleka mkono hivi kwa kisima utakusa kisima chini kweli.
Nashanga.
Sasa tunakaa kwa kuvumiliana, kuelewana.
Pandashuka.
Okay, lakini naona kuna mzee mwenzako hapa ni kama na tangazo fulani hivi.
Karim Juma Mpina anawatangazia wale wote waliomwibia grenda mashine bila uoga, wakaingia pale mahala pake pa kazi wakaiba grenda mashine. Anawaomba.
Anaomba kwa ridhaa ya nani?
Kwa ridhaa yao, sio yake. Kwa ridhaa yao walioiba, wairudishe grenda hiyo mara moja.
Kwani mzee, mmetangaza kuanzia lini?
Tumetangaza jana, leo tunatangaza tena.
Na mwisho ni lini kutangaza tangazo hili?
Kesho ndio mwisho. Jumapili ikifika saa 10, hiyo grenda si mali yetu, ni mali yako wewe. Kile ulichokipanda ndicho utakachovuna. Usiseme hujaambiwa, na tunatoa tangazo kwa Yote alifanya hivyo. Na wewe kama unayo na unajisikia nzuri kwako, kaa nayo tu, kaa nayo wala usiogope.
Sina haja.
Panda shuka.
Acha nimwite Iron Lady azungumzie kuhusu siku ya Jumatatu.
Hii ni siku yetu tarehe 20.
Ni very surprising hii, haki ya Mungu tena.
Kwa hiyo Mama Martha unatakaje?
Na mimi naomba baba atangaze hiyo siku iwe public holiday.
Washanzi sana.
Na baba mwenyewe nawe unasemaje kuhusu hiyo siku ya Jumatatu?
And I hereby now declare today that Monday the 20th of March will be a public holiday. As many of that opinion say aye. As many of the counter opinion say no.
Wewe tunakuonea 18.
The ayes have it.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Panda shuka.
Acha tuongee na Yesu wa Tongareni. Kwanza kabisa, jina lako kamili ni nani?
Jina kamili la huyu mwalimu mnayemuona, jina kamili ni Yesu.
Okay, wewe umesema ni Yesu. Huwa unapumzika saa ngapi?
Kila saa 3 nikichukua kamkeka kangu nikijilalasa kwa kivuli kama hapa.
Na ukipumzika huwa unaona nini?
Nilikuwa naona mbingu ikifunguka, naona manabii wengi wa mbinguni wakishuka, wakicha wakinisalimu.
Wengi wanauliza tunaelekea Pasaka, Yesu, je, utasulubiwa ama namna gani?
Unaona wenye wanaongea mambo ya kusulubisha. Sasa leo mzali niambia hivi, wanaenda kutokezewa tu maono wakilala. Wakati wanaongea watakuwa wanaona wanamkonga Yesu misumari kwa maono. Sasa mtu anaamka anaanza kushangaa, mbona anakonga Yesu msumari?
Tutaanza msafara kutoka Jericho kuingia Yerusalemu.
Na ndo Panda Shuka siku ya leo. Mimi ni Kibamba Victor.
Tutakwenda huko miguu kutoka Mombasa tukiwa tupu tupu.
Nimesikiza FM zozote, wanapiga tu stori za El Nino kule.
Unajua Biblia iko na ni kitabu ya maajabu, kwa sababu ile tulifundishwa huko kwa Sunday school kuhusu safari ya Canaan, hatukuambiwa kulikuwa na mamba, lakini sasa tumejua kumbe kulikuwa na mamba. Mheshimiwa Prime Minister angekuwa mwalimu mzuri sana wa Sunday school, kwa sababu ndiye angetufundisha kipengele hiyo.
Panda shuka.